Asante sana Bwana Katsutoshi Takeda, naibu na kaimu balozi wa Japani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekaa mkono wangu wa kulia. Balozi amesafiri kidogo, amemwachia ofisi. Bwana Shintaro Hayashi, mkuu wa ushirikiano wa kimaendeleo ubalozi wa Japan. Dr. Rashidi Tamatama, katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Maafisa wa serikali mlioko hapa, wageni waalikwa, ndugu waandishi wa habari, washiriki wote, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Nina furaha yangu kubwa kupata fursa ya kusaini mkataba ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaweza kupatiwa msaada kutoka serikali ya Japani kwa ajili ya kufufua shirika la uvuvi Tanzania, kwa kifupi TAFICO, kupitia mkataba tuliosaini leo. Serikali ya Japan itatoa yeni za Japani milioni 200 ambazo ni sawa na shilingi za Tanzania bilioni 4.2 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Itambulike kuwa huu ni msaada na sio mkopo. Namba mbili, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninapenda kukushukuru wewe binafsi Bwana Takeda na kupitia wewe kuishukuru serikali ya Japani kwa msaada huu muhimu ambao umetolewa wakati serikali ipo katika mchakato wa kufufua shirika la uvuvi Tanzania TAFICO. Aidha, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake na miongozo yake kuhakikisha kwamba mkataba huu unasainiwa siku ya leo. Aidha, napenda kushukuru jitihada za rais wetu kwa miradi mingine ya kimkakati inayotekelezwa nchini chini ya uongozi wake. Miradi hiyo mikubwa ya kimkakati ni mradi wa kufua umeme kwa nguvu za maji wa Julius Nyerere, mradi wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa na ufufuaji wa shirika la ndege la Tanzania ATCL, kati ya miradi michache ya kimkakati. Bwana Takeda, mradi wa kufufua shirika la uvuvi la Tanzania TAFICO upo kwenye vipaumbele katika ajenda ya maendeleo ya taifa ambapo inalenga kuboresha maisha ya wananchi kiuchumi, kijamii. Kupitia mradi huu vifaa vifuatavyo vitanunuliwa. Cha kwanza, meli ya uvuvi yenye vifaa vya kisasa. Cha pili, mashine ya kutengeneza barafu. Cha tatu, ghala la baridi la kuhifadhia samaki. Nne, vifaa mbalimbali vya kuvulia samaki na vya karakana. Na tano, gari lenye mitambo maalum ya barafu na gari aina ya pickup kwa ajili ya kusambazia samaki. Hivyo ndivyo vifaa vitakavyonunuliwa kupitia msaada huu tuliopewa na Japani, shilingi bilioni 4. Bwana Takeda, utekelezaji wa mradi huu utachangia kwa kiasi kikubwa katika kufikia malengo ya mpango wa maendeleo wa miaka mitano wa awamu ya pili, ambayo pamoja na mambo mengine unalenga kuboresha sekta ya uvuvi na hatimaye kuvutia Watanzania zaidi kujihusisha katika sekta ya uvuvi kama shughuli kuu ya kujipatia kipato. Mradi huu utaongeza uuzaji wa samaki nje ya nchi, kuongeza uhakika wa chakula nchini na pia utaboresha usindikaji wa samaki, kuongeza thamani na masoko na kupunguza upotevu wa mazao ya samaki baada ya kuvua, reduce fish post harvest loss. Bwana Takeda, sekta ya uvuvi Tanzania imekuwa ikisimamia na kudhibiti rasilimali za uvuvi kupitia doria na operation maalum, kudhibiti ubora, usalama na viwango vya mazao ya uvuvi, kuimarisha ushiriki wa jamii za wavuvi katika kusimamia rasilimali za uvuvi kupitia vikundi vya usimamizi shirikishi wa rasilimali za uvuvi na kuboresha miundombinu ya uvuvi ikiwemo mialo ya kupokelea samaki. Bwana Takeda, kiwango cha ukuaji wa shughuli ndogo za kiuchumi za uvuvi kilifikia asilimia 9.2 mwaka 2018 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 8.4 mwaka 2017.
Kiwango hiki kikubwa cha ukuaji kilitokana na utunzaji mzuri wa mazalia ya samaki yakiwemo mabwawa ya watu binafsi sambamba na kuongezeka kwa mahitaji katika soko la ndani na nje. Shughuli za uvuvi zilichangia asilimia 1.7 katika pato la taifa mwaka 2018, ambayo inadhihirisha umuhimu wa uvuvi katika uchumi wetu, na msaada utakaotolewa utachangia jitihada za serikali katika kufikia dira ya maendeleo ya mwaka 2025, malengo endelevu ya mwaka 2030 na ajenda ya maendeleo ya Afrika mwaka 2063. Napenda kutambua kwamba serikali ya Japani imekuwa ikiisaidia Tanzania kupitia misaada na mikopo katika sekta mbalimbali ikihusisha kilimo, barabara, miundombinu, maji, nishati, utawala bora na uwajibikaji. Hii inadhihirisha wazi urafiki wetu na serikali ya Japani. Ni matumaini yetu kuwa urafiki huu utaendelea kuimarishwa na serikali zetu mbili kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu. Kwa ajili tu ya ufahamu wa Watanzania, Bwana Takeda, niruhusu chukua fursa hii ili kutaja miradi michache iliyotekelezwa na ufadhili wa serikali ya Japan, sababu kama mmesikia JICA wamekuwepo hapa kwa kipindi kirefu na serikali ya Japani wamekuwa wakitusaidia misaada mbalimbali. Ni vyema tukatambua miradi yao na umma wa Watanzania ukafahamu hii historia ya misaada ambayo wamekuwa wakitusaidia. Mradi wa kwanza ni usafirishaji wa umeme wa Iringa Shinyanga ambao umefadhiliwa kwa mkopo wa masharti nafuu yeni za Japani bilioni 6.4.04 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 125.8. Mradi mdogo wa umwagiliaji ambao umefadhiliwa kwa mkopo wa masharti nafuu wa yeni za Japani bilioni 3.4 sawa na shilingi bilioni 71.6. Mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme kati ya Kenya na Tanzania unaofadhiliwa kwa mkopo wa masharti nafuu kiasi cha yeni za Japani bilioni 11.8 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 246.5. Uendelezaji wa soko la samaki la Malindi unaofadhiliwa kwa mkopo wa masharti nafuu wa yeni za Japani bilioni 1 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 20.8. Mradi wa uboreshaji wa usafiri Dar es Salaam, ujenzi wa daraja la Gerezani unaofadhiliwa kupitia msaada wa yeni za Japani bilioni 1.2 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 25.22. Mradi wa upanuzi wa barabara ya Bagamoyo awamu ya pili Moroko Mwenge unaofadhiliwa kwa msaada yeni za Japani bilioni 3.8 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 80.1. Aidha, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Japani kupitia shirika lake la maendeleo JICA kwa kufadhili kwa miradi ifuatayo ya maendeleo ambayo imekamilika. Mradi wa ujenzi wa barabara ya Arusha Namanga, Namanga mpakani na Kenya kule. Kituo cha forodha cha pamoja cha Namanga kupitia mkopo wa masharti nafuu dola za Marekani milioni 58 sawa na shilingi bilioni 132.3. Nikiwa ninataja mkopo wenye masharti nafuu ieleweke, kuna tofauti kubwa sana kati ya mkopo wenye masharti yasiyokuwa nafuu au mkopo wa masharti ya kibiashara na msaada. Msaada ni bure, unapewa kwa masharti ambayo sio hasi kwa serikali na unaupokea, na kuna sheria zake zinazingatia hilo. Unakuwa ni msaada kukusaidia, usiokuwa na masharti hasi. Ni kama huu tunaopokea leo wa bilioni 4. Mkopo wenye masharti nafuu ni ule mkopo ambao ni kama unaenda benki, riba ya mkopo wa kawaida personal loan asilimia 18 sasa hivi kwenye soko, wengine mpaka asilimia 20 na juu zaidi. Huyu anakupatia kwa asilimia 2. Ndicho hicho tunachokisema wenye masharti nafuu. Na muda wa kulipa mkopo ule wa benki asilimia 18 mpaka 20 unalipa kwa miaka 5. Unaona muda mfupi sana. Huyu anakupatia mkopo wenye asilimia ndogo, asilimia 2, kipindi chenyewe miaka 40. Kwa hiyo naomba hilo lieleweke vizuri, isije ikachukuliwa wamekopa kwa masharti yasiyokuwa nafuu. Mikopo yote ya Japani ambayo tumekuwa tukiipata ni ile mikopo yenye masharti nafuu. Riba zake ni sawasawa na Hakuna, isipokuwa tu wewe jitahidi urejeshe hela zao basi. Service charges tunaziita wengine au facilitation fee. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali ya Japani. Hizi barabara tunazozijenga kwa kupata mikopo yenye masharti nafuu, kwetu sisi ni msaada mkubwa, kwa sababu miundombinu hii ndio inayochochea maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Kingine ni programu ya sekta ya barabara awamu ya pili, Trans-Africa Highway number 4 Iringa Dodoma, ile barabara ya Iringa Dodoma iliyofunguliwa na Mheshimiwa Rais na imejengwa inaiunganisha Iringa na Dodoma, barabara ya lami. Serikali ya Japani wako kule ndani. Ni mkopo kutoka African Bank ya Maendeleo ya Afrika, lakini kwenye lile kapu kuna wachangiaji na serikali ya Japani wamo. Hicho ndicho nachokisema hapa. Lakini pia kuna barabara nyingine mlizozisikia kule za Tunduru na Mtumbo kusini kule. Tulisema tunafungua ukanda wa kusini kianzia huku Mbinga, Mbamba Bay mpaka Mtwara kwa barabara kiwango cha lami. Zimejengwa zile barabara kwa na vipande vingi. Hawa ndugu zetu wako kule kupitia mikopo yenye masharti nafuu ya Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambako na wao ni washiriki, wanatupatia hela yao kule ndani. Kwa hiyo hawa ni marafiki kweli kweli sehemu zote, msaada lakini na mikopo ambayo haiumizi, masharti yake yanakuwa ni nafuu. Mradi wa ujenzi wa kituo cha pamoja cha forodha cha Rusumo kwa msaada wa dola za Marekani milioni 16.1 sawa na shilingi bilioni 36. Pale Rusumo kumejengwa kituo cha pamoja cha forodha. Mradi wa uboreshaji wa makutano ya Tazara, wanaita Mfugale, daraja la Mfugale. Pale tulipewa msaada wa shilingi za Kitanzania bilioni 68. Msaada sio mkopo, na msaada usiokuwa na masharti yoyote hasi. Kuna mtu anaweza akakupa msaada alafu akakwambia nipatie mgodi pale jirani, maana anaijua Tanzania ina migodi. Sasa hayo ndo masharti tunayosema ni ya hovyo, hatuyakubali. Au anakupa msaada huku akikuomba kitu kingine. Kwa hiyo kuna misaada ya hovyo na misaada misafi. Mara zote serikali ya Japani imekuwa ikitupatia misaada misafi na hakuna msaada wowote wa Japani tuliwahi kurudisha kisa una masharti hasi, haupo. Hivi siku hizi tunarudisha misaada mingi, siwezi nikaitaja, ya baadhi ya wahisani wa maendeleo au wanaitwa development partners, kwa sababu misaada yao ina masharti hasi, mabaya na actually ya hovyo. Hiyo tunaikataa. Lakini Japani kwa rekodi tulizonazo hatukuwahi kukataa msaada wao hata mmoja. Misaada yao ni mizuri, inajenga na ni marafiki kwa kipindi chote hicho. Na daraja la Mfugale ni kielelezo, miaka nenda rudi. Lile daraja wanaita flyover, barabara za juu, sijui ndio Kiswahili chake kizuri. Umri wa daraja lile ni miaka 50 plus, huko mbele vizazi na vizazi. Mtu yoyote atakayekuja pale, lilijengwa na nani? Ni hawa ndugu zetu na ni msaada. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajivunia na wenzetu wa serikali ya Japani. Lakini pia mradi wa upanuzi wa barabara ya Bagamoyo Mwenge Tegeta. Kuna ile barabara iliyopanuliwa kutokea pale Mwenge kwenda Tegeta, wanaoifahamu, wanaoishi maeneo yale au wanaoifahamu. Njia nne ilijengwa miaka hiyo, njia nne. Ule nao ulikuwa ni msaada, sio mkopo au mkopo wenye masharti nafuu, msaada kabisa, lakini bila masharti. Kwa hiyo kwa msingi huo sisi kama serikali tunaendelea kuwapongeza na kuwashukuru sana, kwa sababu wanatufahamu kuwa ni nchi changa inayoendelea. Hatuna rasilimali fedha ya kutosha, bado hatujaweza kusimamia makusanyo yetu ya kodi kwa ukamilifu. Tunajitahidi, sio kwamba tumefeli, maana na mimi nimo humo. Tunajitahidi. Ndio maana mwezi wa 9 tulikusanya trilioni 1.7, maana yake tunapiga kazi. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mnampatia. Tunajitahidi na maelekezo mengine ya serikali, tunapambana kila kukicha kuhakikisha kodi ya serikali halali inakusanywa na matumizi yake yanakuwa ni yale ambayo ni sahihi.
Na usimamizi wa serikali, hasa Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, amekuwa madhubuti kwenye eneo hilo bila kupepesa macho. Kodi ya serikali inakusanywa iliyo halali, hatuonei mtu. Kwa hiyo tunaushukuru sana uongozi wa serikali hasa ngazi za juu tusaidia kwenye hilo. Mradi wa uimarishaji mfumo wa nishati Dar es Salaam kwa msaada wa dola za Marekani milioni 37 ambazo ni bilioni 85. Mradi wa ujenzi wa kusafisha umeme Iringa Shinyanga bilioni 147 na mradi wa usambazaji wa maji vijijini mji wa Tabora msaada wa bilioni 34.6. Unaweza ukaona viwango nilivyovitaja kama msaada na ukaona ni kwa kiasi gani tumekuwa wenye bahati nzuri sana kupata misaada kutoka serikali ya Japani pasipokuwa na masharti yoyote yale. Kwa hiyo tunaendelea kuwapongeza na kusema asante sana. Nadhani hayo ndio yalikuwa ya msingi. Mengine yanabakia kuwa ni yale maneno ya kawaida, nisije nikawamalizia muda wenu, isipokuwa tu niseme mwisho kabisa niseme ninashukuru kupitia nilichokisema, nimshukuru katibu mkuu mwenzangu Dr. Tamatama, maana kipindi cha maandalizi kama nilivyosema, kazi hizi haziibuki tu alafu mnakuja kutokea kwenye vyombo vya habari hapa mna saini. Wako watu wanahangaika usiku na mchana kuhakikisha yale ndiyo yasema, yale masharti ya hovyo hayako, wanayachambua usiku na mchana, na serikali inashirikishwa kikamilifu, zikiwemo ofisi kubwa na hasa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ambaye huwa anatuongoza maeneo yote ya kisheria, nchi isije kadumbukia kwenye matatizo au migogoro yoyote. Akishamaliza kule, mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha hapa na kwa niaba ya serikali ninaupokea msaada huo kwa kusaini kama nilivyosaini hapa na kuupeleka kwa watekelezaji. Sisi hapa hazina hatutekelezi, mtekelezaji ndo katibu mkuu mwenzangu hapa, katibu mkuu Wizara ya Uvuvi na Mifugo, sekta ya uvuvi ndo mtekelezaji. Hazina jukumu lake itakuwa kufuatilia, na wadau pia na wao wanafuatilia kuhakikisha ule msaada unatekeleza yale tuliyokubaliana kwenye mkataba. Kwa hiyo sisi kama hazina tunashukuru sana, kazi hii imefanywa na wataalamu hapa mnaowaona, na mara zote na mikutano mingine niliyofanya na nyinyi kipindi cha huko nyuma, naomba na yenyewe niirejee kwa kuwashukuru wataalamu hawa. Wanafanya kazi kubwa kutusaidia sisi viongozi na serikali usiku na mchana, ili serikali iweze kunufaika na misaada, mikopo yenye masharti nafuu ama vyanzo vingine vyovyote vya mapato, ili kuisaidia serikali kutekeleza mikakati na miradi yake mingine ambayo ni ya kipaumbele. Nakumbuka miezi kadhaa iliyopita tuliwasaidia tena wale wakala wa meli Tanzania, wale ambao kuna uwekaji wa ama ilikuwa ni uzinduzi sijui jiwe la msingi chelezo kule Mwanza. Mheshimiwa Rais alikuwa ndiye mgeni rasmi. Kuna meli kubwa za Ziwa Victoria zingine zinakarabatiwa MV Victoria. Kuna meli nyingine kubwa inajengwa pale. Kuna ile chelezo. Chelezo ni ile sehemu ambako meli zinajengwa, hatukuwahi kuwa nayo ziwa lote la Victoria, kwa mara ya kwanza inajengwa kwa bilioni karibia 37. Wale wakala wa meli Tanzania ndo kwanza na wao pia wanatoka kwenye hali iliyokuwa mbaya sana. Na sisi Wizara ya Fedha na Mipango kupitia msajili wa hazina ambaye ndo anasimamia mashirika yote ya serikali ikiwemo na Tafico, nimpongeze kabisa katibu mkuu mwenzangu kwa jitihada zake yeye pamoja na timu yake kuhakikisha hili shirika linarudi na kufanya kazi zake kama lilivyoanzishwa miaka ya 70 na baadaye likaharibika miaka hiyo na kuweka kwenye kubinafsishwa, likashinda hata kubinafsishwa. Lilibinafsishwa lakini hakuna mnunuzi, maana yake ilikuwa limeharibika, halipo. Lakini serikali imeona kuna umuhimu wa kulifufua, imelifufua. Kwa hiyo namshukuru sana katibu mkuu Uvuvi na timu yake, na mama hapa nafikiri ndo mkurugenzi wa shirika lenyewe Mama, ukisimama wakuone itapendeza. Wamedhamiria kulifufua shirika. Kwa hiyo tuwaunge mkono. Sisi serikali kupitia hazina tunawaunga mkono, na ndicho hicho alichokisema kwamba tangu mwaka jana tunahangaika kupata huu msaada, tumefanikiwa kuupata. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri. Naomba muwafikishie salamu hizi wa Tanzania kuwa yale mashirika yaliyokuwa yamekufa lakini tunayaona yanatija, tunayafufua. Namba mojawapo ni Tafico, tumeifufua. Nimesema wakala wa meli tumewafufua. Kuna kiwanda cha chai Mponde, mlikuwa mnakisikia, kiliuzwa uzwa kienyeji, tumekirejesha kwa Mbinde, mpaka na watu wengine walifungwa huko, tumekirejesha na chenyewe tuko kwenye mkakati wa kuhakikisha kinaanza kufanya kazi. Kuna viwanda vya kubangua korosho kusini huko, watu walivinunua kwa bei za kutupa, lakini serikali ikitegemea vitakuwa na tija, hawakufanya hivyo, wakamevunja masharti ya mauziano. Kwa hiyo na vyenyewe vingi tumevirudisha. Kuna kimoja kilikuwa Lindi kama mlisikia, tulikirudisha na kuwapa Jeshi la Wananchi Tanzania wakijenge upya na kianze kubangua korosho. Hiyo ni mifano michache tu ambayo nimeona niwaambie kuwa serikali hii ya awamu ya tano inaendelea kuyafufua mashirika yake yale yenye tija, kuyarudishia kama ilikuwa ni miundombinu, rasilimali watu na mengineyo mengi, ili yaweze kufanya kazi zake. Nia ya serikali ni kuhakikisha yanakuwa na mchango mzuri kwenye uchumi wetu. Tafico ukiua mkono wa serikali kwenye sekta ya uvuvi haupo, tafiti nini inakuwa haipo, na tumekuwa tukihangaika sana kujenga bandari ya uvuvi, na hili naomba na lenyewe niseme tuko mbioni. Nashukuru Katibu Mkuu uvuvi analisimamia huu uwanda ambao Mheshimiwa Rais huwa anausema kutokea huku Tanga mpaka sijui Msimbati huku hakuna bandari ya uvuvi hata moja, kilomita sijui mia ngapi huko,
1424.
1424 hakuna bandari ya uvuvi. Kuna bandari bubu tu hizi zinazokwepa kodi. Huko nako tunaenda kuondoka tukusafisha kabisa. Kwa hiyo kuna bandari na yenyewe inafanyiwa uchambuzi upembuzi wa yakinifu hivi karibuni, na penyewe tutaingia kwenye mpango wa kwanza ujenzi wa bandari ya uvuvi. Haya yote kwa kweli tuishukuru serikali ya awamu ya tano imeyaona na tunapewa nguvu ya kusimamia na kuhakikisha yanatekelezeka. Niliona tu niongezee hayo ili ujumbe huu uweze kuwafikia Watanzania. Ni jambo kubwa sana la leo. Sekta ya uvuvi ilikuwa imeharibika, tulikuwa tunapata sato kutoka huko, sitaji majina, Mchina, sato ziwa Victoria wengi tu, lakini tulikuwa tunaingiza sato kutoka huko. Sato anasafiri kilomita karibia 2000 mpaka Tanzania, wakati kuna sato kilomita chache tunazipata hapo ziwa Victoria. Wamesimamia Wizara ya Uvuvi na Mifugo. Leo hii hakuna sato za kienyeji zinazoingizwa hapa. Kama zikiingia ni zile za ukweli, maana zinapambana na gharama hiyo, ni hasara tupu, hawezi kuingiza. Kwa hiyo pamoja na haya yaliyofanyika leo, nadhani hii sekta sasa inaenda kushamiri. Mimi nimeshuhudia hivi karibuni tulienda kushiriki siku ya uhuru Mwanza. Wale samaki wakubwa kabisa sangara waliokuwa wamepotea ziwa Victoria, wakubwa, mkubwa na kilo nyingi, walipotea. Hivi tunavyoongea hawa samaki sasa hivi wanapatikana. Walipotea kabisa. Sangara wale wakubwa kabisa, anakuwa mkubwa. Naona kulikuwa na uvuvi haramu, mazalia ya samaki yalivamiwa, yale makokoro yale yanachukua mpaka na vifaranga ndio yalishamiri. Naona katibu mkuu mwenzangu amekuwa mkali kuliko maelezo, amesimamia kikamilifu. Samaki wakubwa sasa hivi wanapatikana, na hata wale waliokuwa wameadimika sasa hivi wanaanza kurudi. Sasa hizi pongezi tuwapongeze sana Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa jitihada hizo.
For your kind introduction. I'll make a few remarks on this wonderful occasion. Mr. Doto James, Permanent Secretary of the Ministry of Finance and Planning, Dr. Rashid Tamatamah, Permanent Secretary of the Ministry of Livestock and Fisheries, distinguished guests, ladies and gentlemen, Habari za asubuhi.
Nzuri.
It's a great honor and pleasure for me to take part in this memorable signing ceremony. Today, the Japanese government and the government of the United Republic of Tanzania signed exchange of notes for contributing to the implementing of economic and social development program in Tanzania. The government of Japan will provide a grant of up to 200 million Japanese yen, equivalent to approximately 1,818,000 US dollars to the government of the United Republic of Tanzania. The government of Japan appreciates that the government of Tanzania has the same understanding towards sustainable use of aquatic living resources, which is an essential principle for the food security, job opportunity, income, and the livelihood of people all over the world. It is for this reason that Japan approved this grant that will be used to implement the revival of Tanzania Fisheries Corporation, TAFICO. This grant will be used to purchase fishing vessels, ice-making machines, and the fishing gear, tools for the workshops, installation of cold storage room, and other items as requested by the government of Tanzania. Japan has always supported Tanzania in various sectors such as infrastructure, roads and bridges and energy, power generation and distribution, health, water, agriculture and others in order to enhance economic growth and poverty reduction in this country, and eventually improve livelihood of people of Tanzania. For similar purposes, we expect this project to help in alleviating poverty and attract more Tanzanians to engage in fisheries as their main income. Ladies and gentlemen, I'd like to take this opportunity to thank all the parties involved in this project. Japan has been cherishing its friendship with Tanzania for more than 50 years. Today, I'm delighted to witness another milestone in our relations through this ceremony. I hope that today's ceremony will further strengthen the friendly and cordial relations between Japan and Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you. Thank you.
Kwa niaba ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi na kwa niaba yangu mwenyewe naomba nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali ya Japan kwa msaada huu mkubwa ambao umeutoa kwa sekta yetu ya uvuvi. Msaada unaofikia fedha za Kitanzania shilingi bilioni 4.2 ambao kama alivyoeleza kwenye hotuba ya PST umelengwa katika kufufua lililokuwa shirika la uvuvi Tanzania TAFICO. Sitapenda kurudia mengi ambayo msaada huu utafanya katika kuwezesha sekta ya uvuvi kufanya vizuri kama alivyoeleza kwenye ile hotuba ya PST, lakini labda mniruhusu tu niseme machache kuhusu shirika hili ambalo msaada huu unalengwa katika kulifufua. Shirika hili la TAFICO lilianzishwa wakati wa awamu ya serikali ya awamu ya kwanza mwaka 1974 na lilifanya kazi kwa takriban kama miaka 28 mpaka ilipofikia mwaka 1998 liliposimamishwa. Na hii ilitokana na sera ya ubinafsishaji ambayo ilikuja mwaka 1996 wakati PSRC ilipoiweka TAFICO kwenye orodha ya mashirika ambayo yalikuwa yanatakiwa yabinafsishwe. Kwa hiyo baada ya kuiweka kwenye orodha, ilipofika mwaka 98 TAFICO waliambiwa waache wasimamishe operation, na kuanzia pale PSRC wakawa wanamtafuta mnunuzi wa kulinunua hili shirika. Bahati nzuri au mbaya hakupatikana mnunuzi mpaka ilipofika mwaka 2005 PSRC wakawa wameshindwa, wakairudisha hili shirika kwa iliyokuwa Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa sababu fisheries wakati huo ilikuwa kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo wakairudishia wizara iendelee na mchakato wa kutafuta mnunuzi. Lakini hata baada ya miaka miwili baadaye Wizara haikupata mnunuzi. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2007 Baraza la Mawaziri likawa limereverse, tunaita de specification. Wakareverse ule msimamo wa kuiuza Tafico, wakasema itabakia kuwa mali ya serikali. Na hatimaye ilipofika mwaka 2015 Baraza la Mawaziri likaiagiza iliyokuwa Wizara ya Maendeleo ya Uvuvi, Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, ambayo sasa hivi ndio inaitwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwamba wakatoa directive kwamba wanataka Tafico ifufuliwe na ifufuliwe kwa ubia. Kwa hiyo baada ya mwaka 2015 wizara ikawa imeshaanza michakato mbalimbali ya kutekeleza hayo maagizo ya Baraza la Mawaziri. Moja ya maagizo hayo au mchakato huu ilikuwa ni kwamba ilipofika Julai mwaka 2018, waziri mwenye dhamana ya uvuvi ambaye ni Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina aliunda tunaita interim management team ya Tafico ya ku fast track hiyo nani mchakato wa kufufua Tafico. Kwa hiyo moja ya majukumu ambayo alipewa ni kuzitambua mali zote za Tafico ambazo zitapakaa kila mahali ambapo kuna masuala ya uvuvi, ukanda wa pwani na kwenye maziwa makubwa. Kwa hiyo baadhi ya mali zimesharudishwa wizarani, lakini baadhi ya mali zilikuwa zimechukuliwa na halmashauri na zingine watu binafsi walizichukua. Hizo ziko kwenye mchakato wa kisheria wa kuzirudisha. Sasa katika zile mali ambazo tumeshazirudisha wizarani sasa hivi real estate ambazo zimefanyiwa tathmini zina thamani ya shilingi bilioni 118.16. Na kama nilivyosema mchakato unaendelea tukisaidiana na msajili wa hazina kuzirudisha zile mali zilizokuwa Tafico. Kwa hiyo kusaini kwa mkataba huu ni katika kutuwezesha au ni mchakato wa serikali ya awamu ya tano chini ya jemedari wake Rais John Joseph Magufuli wa kuhakikisha kwamba tunatekeleza ile nani ya kurudisha Tafico, kufufua Tafico, lakini vile vile kuifanya sekta ya uvuvi ioperate kisasa kwa kuipa miundombinu kama hivi tunataka kununua meli, lakini vile vile tunataka kuboresha au kukarabati pale makao makuu ya Tafico ili iweze kufanya kazi zake vizuri, kama vile mlivyosikia hapa kuna majokofu, kuna kutengeneza mitambo ya barafu, kuna kununua magari ya refrigerated van na vitu kama hivi. Kwa hiyo baada ya kusema haya, kwa niaba tena ya wizara, naomba nishukuru serikali ya Japan, lakini kwa namna ya pekee nimshukuru PST na timu yake. Kama alivyosema, mchakato huu ulikuwa ni mrefu sana. Ulianza nafikiri Januari ya mwaka 2018. Na kuna timu za wizara yetu na Wizara ya Fedha ambazo zimefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunaifikia siku ya leo, lakini vile vile kuhakikisha kwamba mkopo huu au msaada huu hauna masharti yale ambayo yanaita masharti hasi kwa serikali ya Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana wataalamu wa Wizara ya Fedha na wataalamu wa wizara yetu kwa kazi kubwa mlioifanya ambayo imeweza hatimaye kutufikisha hapa siku ya leo. Asanteni sana.
Sasa nimefurahi kusikia historia ya Tafico.
Yeah.